Hello guys, happy new year. Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni maze, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Nde, vipi bro?
Niko poa. Hey, Manchester je, Manchester itaniua. Kama ningekuwa tu binadamu hivi hivi, ningeshajipata niko Lee mochari. Hii mwili wangepeleka Lee. Hey. Ni mbaya. Ni mbaya.
Na shida iko wapi? 2-1. Brighton wamecheza vizuri juu walipata bao in the first half, pia the second half wamekuja wame contain game na wakaongeza bao ya pili. Manchester ikaanza na kikosi mzuri, but matokeo ni matokeo, 2-1. What's your take?
Okay, nitakubali matokeo kama mwana wa Manchester na sitalalamika, lakini nitalalamikia watu wa FA. Why is it Manchester United have to play against Brighton in first match? Why? Is it that they have intention against United? Or they don't want Manchester United to play any cup in England? If they don't want, let them tell us in a free and fair. La sivyo, sisi kama Manchester tutaenda mahakamani na tutaenda huko Netherlands. Huko The Hague. Hiyo petition ipelekwe The Hague. Juu hii ni upuzi. Alafu kitu ingine hapa Manchester kuna watu wawili wanatu waste. Ukiangalia mwenye coach si mbaya, na mimi nashindwa mbona walifukuza Amorim. Mwenye angeenda ni Dalot. Why is it Dalot? Angalia tu for the first 10 minutes Dalot amepata one on one na kipa, si hata defender, na kipa. Kitu yenye unatumia brain yako nipige pale ama ni nyongwe mara mbili. Na hii alifanyia Amorim juzi kama nani huyu Martinez alimpea pass, akabaki hivi against Wolverhampton, akapiga juu. Saa hii amepokea huyu jamaa anaitwa Darren Fletcher. Huyu Dalot, it is time for change. Hii Manchester hatuko hapa juu ya ati tukichapwa tunasikia furaha. Unafanya maadui wanalala na kiatu, wanalala kama hawafikirii kesho ni Monday, watu wanaenda kazi. Eh? Yaani Manchester ikichapwa, Manchester ikipigwa tu kidogo, the whole world is talking. 'Cause they know very well Manchester hawataki mchezo na vikombe. Unajua ukizoea kunini kuchukua vitu, siku yenye utamiss ama season moja mbili, the whole world, the whole village wataongea, kwani yule mtoto wa nani alienda wapi ama amepata nini? Hey.
Kijana Lasi ameingia na alikuwa amechangamsha Manchester juu alikuwa anapata a lot of space on that side. Kila saa mlikuwa mnasema apewe mpira. Manchester ikapata bao moja, lakini yeye akaamua pia lazima mpoteze player mmoja. Red card ya Lasi unaweza sema nini?
Okay, hiyo red card hiyo hata hakuna complain. Sheria ya mpira, unajua ukishika mpira upige chini ni kama umetusi referee ati sundumeru. Unaona? Hiyo ni abuse. Abuse. According to the rules inafaa kadi na alikuwa na kadi. What next? Si ni kadi nyekundu? Hiyo siwezi ongelelea. Juu ni bado ni kijana mdogo, ajui sheria. Najua ni bado underage. Na under 18 should not drink alcohol in any pub or club. So that boy tunaenda kumfundisha tu pole pole. Si kupenda kwake, ni tu amechanganyikiwa. Mtu clever katikati wazee wamezeeka, akili wamebeba vitu hadi akili imesahau wanacheza football. Kusema tu kweli, Mr. Ronald, Brighton, ukiangalia game ya Brighton, they are very aggressive in opposite against hiyo opposite box, they are very aggressive. Hata nashindwa, utaona Brighton wanatembea wanatembea hapa, lakini acha mpira ifike inside of 18, they are very aggressive. Ona Danny Welbeck anafunga akiwa na 37 years. Jamaa Danny Welbeck, kwani Manchester ilikufanyia nini? Ututaki kama mimi saa hii nilisema, saa hii nilisema na nimekula na nasema hapa leo, kama Manchester hawatacheza UEFA Champions League next season, hata mi naenda retire.
Nitakuwa tu sasa mimi pia nafuata tu watu. Sitakuwa na timu. Lakini always badge ni kubwa kuliko mimi.
Darren Fletcher aachiwe hii timu amalizie hii season ama Ole Gunnar Solskjaer ama Sammy Omollo Pamzo waitwe?
Hey, kati ya ati Darren Fletcher. Hata mimi ndiye naweza kuwa juu, mimi naweza piga kelele. Jamaa amepiga suti, ako comfort zone, anakula mshahara ya interim bure. Yani amechanganyikiwa na kila coach. Unaacha Casemiro, unaacha Casemiro kwa bench, unaleta Ugarte. Unajua uzuri wa Casemiro, slow but sure. Akiwa na mpira ashajua ni place gani nifaa niweke hii. Ugarte ni mzuri lakini anasahau. Kijana Kobbie Mainoo, kadi ya Kobbie Ugarte ndio ameleta. Juu anachanganyikiwa hadi ya juu anafaa kuwe wapi. Unaona? Hadi ina force Kobbie Mainoo juu hata mimi siwezi acha player aende, anaenda kufunga utani blame. Si ni kuangushe chini. Aliplay role yake. Sasa mi kitu yenye nasema, Darren Fletcher, umetusaidia, tulipata point moja against the bottom team. Asanti sana kwa hiyo heshima yako tumekupea. Sasa enda tu polepole ucoach under 18 huko, hiyo ndio size yako, unaweza control juu hii team ni kubwa kuliko wewe. Tunataka coach mwenye ni mature kwa akili. Hey, mi nataka tu coach mwenye ako na akili, hata kama ni kuchapa players, chapa players, na kama team ni ngumu, mpe Bruno akuwe coach na akuwe player. Hey.
Sawa, thank you.